And shy.
Usiogope.
Amini tu.
Niko hapa mbele yenu, nimekuja kutoa shukrani zangu kwa Mungu.
Umekuja kutoa shukrani kwa Mungu.
Ndiyo nilichotendewa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salome Daniel Omono.
Ndio.
Nimetokea mkoa wa Mara, ila sasa hivi nakaa hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Toka naanza kukua nilivyojitambua, nilikuwa najisaidia kitandani.
Ndio. Ulikuwa unajisaidia kitandani tangu ukiwa mdogo?
Ndiyo. Nikiwa mdogo mpaka nakuwa nina miaka 15 mpaka na kuendelea.
Ndio.
Sikuwahi kupata furaha hata nilipokuwa nikisafiri au nikienda kwa jirani au nikienda wapi, ilikuwa ni hali yangu hiyo.
Ilikuwa hali yako hiyo,
Ndiyo, hata kwenye usichana wangu sikupata furaha kabisa.
haukupata furaha.
Ndiyo.
Uliwahi enda hospitali kupima na nini?
Nimeenda sana kila sehemu kwa waganga hadi Loliondo nilifika.
Ulifika,
Ndiyo. Ila sikupata mafanikio. Nilipokuja hapa Dar es Salaam nienda kwenye hospitali hapo ya inayotibu vistura, wakaniambia siumwi hivyo mimi. Nilipimwa.
walikuambia hauna tatizo lolote,
Ndiyo, sina tatizo lolote.
lakini bado tatizo linaendelea.
Kwenye gari mimi kwenye siti sikai, nasimama, bana jua hali yangu.
Unasimama.
Nasimama. Hiyo hali ilikuwa inatokea hivyo hivyo.
Ndio.
Usiku ndo silali mimi muda wote ninajisaidia kitandani.
Ndio.
Mchana kadri ninavyozidi kukua na hali tatizo linaongezeka.
Ndio.
Mpaka nimekuja kuolewa, nimezaa watoto watano nikiwa na hali hiyo.
Bado hali inaendelea.
Inaendelea. Watoto wangu ninavyojisaidia kitandani, wao wanajisaidia kitandani.
Yaani wewe una tatizo hilo la kujisaidia kitandani
Na watoto wanajisaidia kitandani.
na watoto pia wakaambukizwa.
Ndio. Ni wa kiume na wa kike.
Watoto wa kiume wa kike wote.
Wote wawili, na ni wakubwa sio wadogo.
Ehe.
Nimeenda hivyo nilivyokuwa hapa Dar es Salaam, siku moja nikawa nimeenda gengeni, nilisikia watu wanasema kwa kama una tatizo kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mwamposa yupo Kawe, unaweza ukaenda.
Ndio. Ndio. Ehe.
Mimi Mungu anisamee sana, na watu wote mnaoamini mnisamee, na mtumishi wa Mungu anisamee sana.
Ndio.
Nilisema bila kujua kuwa watumishi wa Mungu wengine wanapanga watu waseme uongo.
Ulijua anapanga watu. Dada, ulijua mtumishi wa Mungu anawapanga watu waseme uongo.
Ndio, nilijua watu anapanga watu waseme uongo.
Lakini ulikuwa unasikia watu wanashuhudia.
Nilikuwa sisikii, maana hii na nini nilikuwa sijui hii madhabahu. Sasa mimi nilivyosikia, nilikuwa nasikia si watu wanasema mitaani kwa kuna watumishi wengine wanasemaga uongo.
Kwa ulijuaje wanapanga watu?
Mimi na
Kwa ukajua na mtumishi wa Mungu Mwamposa naye anapanga watu.
ndio.
Ehe.
Sasa mimi nilipotoka pale gengeni kuna kitu kinigusa kwenye moyo wangu. Kwa nini amesema vile? Ikabidi nilipofika nyumbani nikamwambia mwanaume naishi naye kwa kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mwamposa yupo Kawe, anasema kuwa ukiona shida ukienda pale unapona, una tatizo.
Ndio. Unapona. Ndio.
Akaniambia mbona yule namjua, hata madhabahu yake naijua na kuna stesheni zake, ngoja kufungulie.
Ndio.
Akanifungulia mimi mtumishi wa Mungu, nilifuatilia kunyanyua maji na mafuta ndani ya wiki moja tu.
Operation Komboa Familia usiku.
Ndiyo usiku. Ile hali ilikata, nikaanza kulala najiachia sasa kitandani.
Ndio.
Sasa ninaenda hivyo wiki nzima, mbona sasa hivi sijisaidii tena kitandani? Ila ile hali ya mara kwa mara ikaenda inapungua. Ilivyoenda na
Yaani tangu ulipoanza kufuatilia ibada kwa njia ya TV
ndiyo nikiwa nyumbani kabla sijaja huku.
ukaanza kuona lile tatizo halionekani.
Nikaona tatizo lile halionekani.
Ehe.
Nikawa sasa ile hali ikabaki kidogo kidogo.
Ndio.
Nikachukua jukumu la kuja hapa, nikawa nakuja nakuja, mwisho wa siku ile hali imekata, nimepona mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu sana jamani, muaminini Mungu ni yupo.
Yes. Hebu mpe Yesu Kristo makofi ya nguvu. Hiyo hali mama imekusumbua kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Toka nikiwa mdogo mpaka mwaka 2021.
Mpaka mwaka 2021.
Ndiyo ndo nimekuja kupata unafuu wa kupona.
Nimeona hapa unasema takriban miaka 35.
Ndiyo.
Miaka 35.
Ndiyo nikiwa najisaidia kitandani. Na hiyo hali sasa kunavyo nilikuwa ninavyokuwa inazidi kukua hivyo hivyo.
Ukikua inakuwa.
Inakuwa sasa ndo kasi inaongezeka.
Sasa baada We leo umepona, umefunguliwa, si ndio?
Ndiyo.
Na watoto imekuwaje?
Watoto nao wameshapona. Tena Wamepona kabisa, mtumishi wa Mungu, wamepona.
Na wenyewe pia wamepona.
Wamepona kabisa. Na kuna shuhuda zingine sijaandika, nimeona nina ushuhuda mrefu.
Ndio.
Sijaandika, ila Mungu kanitendea sana, namshukuru Mungu mno. Watu waamini, watu wa mkoani kwetu Mara huko ambaye ndiko tokea, kama kuna mtu ana tatizo kama langu, ashike njia mapema, awai, asichelewe.
Afike Kawe.
Afike Kawe, asichelewe.
Inua mikono tumpe Yesu makofi. Amenifanyia amani. Amenifanyia amani. Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Huzuni yangu kanifanyia amani. Amenifanyia amani.
Amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Amenifanyia amani. Kaondoa huzuni yangu kanifanyia amani.
Huyu Yesu,
Amenifanyia amani.
oh Yesu,
Amenifanyia amani.
kaondoa, kaondoa,
Kaondoa huzuni yangu kanifanyia amani.
kanifanyia. Pigia Yesu makofi. Hebu jaribu kufikiria, chukua mateso aliyokuwa anateseka mama miaka 38, 35, na hilo tatizo likahamia pia kwa watoto. Chukulia kama ni wewe unapita kwenye hiyo shida. Kwa nini tusiinue tena mikono yetu juu tukampa Mungu utukufu kwa makofi na vigeregere vingi kwa Yesu? Wangapi wanasema kwa hii madhabahu lazima nifanikiwe? Hebu sema lazima nifanikiwe. Kufanikiwa, kupona, kuinuliwa. Arise. Usiogope. Dada, Mungu akubariki sana. Salome, unasema ni mambo mengi Mungu amekutendea. Hebu tuambie jambo lingine pia.
Ndiyo, jingine nilikuwa na kijana wangu nimemnunulia mashine, alikuwa anachomelea welding.
Ndio.
Sasa akanipigia simu, mama, nimeibiwa mashine. Nikamwambia umeibiwaje mashine? Eti nilienda kufanya kazi kwa rafiki yangu, ila nikaona ni mbali kurudi nayo nyumbani, nikaiacha pale. Akanishauri tuache pale ili iwe rahisi, napotoka tu nyumbani nafika nafanya kazi.
Ndio.
Sasa asubuhi anipigia simu ananiambia kuwa nimeibiwa mashine. Nikamwambia kuwa kwa nini umeibiwa mashine? Eti nimeibiwa, nimeenda kituo cha polisi.
Ndio.
Yeye akasema usinitanie. Alivyoniambia nikamwambia kuwa usiogope.
Ukamwambia usiogope.
Usiogope kwa sababu mimi nasali kwa Mwamposa, usiogope.
Ndio.
Nilichukua jukumu la kuwa nakuja hapa naandika maombi, nafuatilia operation kwa familia. Kila ninapokuja hapa lazima nitaje jina lake na niandike. Hata usiku nikiamka asubuhi saa 7 ndo naendelea.
Ndio.
Na nikamwambia Mungu kwa mwanangu apate ile mashine, na akiipata kila mmoja watakao kuwepo wawe upande wake, kwa sababu mimi naamini hajaibiwa, hajasingizia, mimi ndio niliyemnunulia.
Ehe. Ndio.
Alikaa kama miezi miwili tu akanipigia simu, mama, nimepigiwa simu nikachukua mashine yangu, ila mimi nimeenda kituoni nimefuatilia polisi wameenda nilivyoenda pale nimechukua, nikakuta ile mashine ameifunika na nani juu, na kuifunika ili nisijue. Nilivyo ameificha.
Ameificha.
Mimi nilivyoenda tu nikakuta ndo yangu na watu walikuwepo, kila mmoja amekuwa upande wangu na mashine yangu nimepewa kiurahisi tu.
Tayari ameshaipata.
Nikapewa. Na kingine nilitoka hapa nikaenda.
Pigie Yesu Kristo makofi kwa ajili ya hilo.
Amina.
Najua mambo ni mengi ambayo mama Mungu amemtendea. Mungu akubariki. Wakati mwingine ukipata nafasi, andika, waambie nina shuhuda 5. Zote waandike, alafu tumtukuze Mungu kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Mungu akubariki sana.
Amen. She's Salome Daniel, testifying the goodness of the Lord that she had bedwetting for over 35 years. It was since when she was young and when she got married and also got children, and also the children had the same problem of bedwetting. So she went to the hospital, no avail. Also went to the witch doctors, no avail. She had about first, she was not believing about this altar.
And later she started believing and she started connecting herself with Operation Deliver Family using anointing oil and anointing water. Lo and behold, she was delivered, and also the children were delivered. But also she's saying that her son had a welding machine and was stolen, and his son told her, and she just told her son that don't be afraid of machine. So she wrote to a point and believed in God to get the machine. Lo and behold, son got the welding machine. To God be the glory.
Pigia Yesu makofi. Mungu akubariki sana Salome. Barikiwa sana. Karibu mtu mwingine.